Sami, rafiki yangu, naona Mungu amekuhifadhi eh? Hivi unajua mimi kwa nini ukuita babu?
Ala, sijui kabisa. Ingekuwa afueni kama ungenieleza wewe.
Maana wewe, na ndio maana nataka kukueleza fikra zako bwana za kibusara busara tu, alafu tena mtu anakaa karibu na wewe babu, ehe, alafu wewe makini tena sana kama mimi, basi mimi ninaamini lazima ataondoka na kiwango kidogo cha hekima ambacho kitamwezesha kutathmini maisha yake sawa sawa.
Kweli eh?
Eh,
Hivi makini sana, sivyo?
una maana gani tena bwana? Usifanye kunidhihaki.
Maana ungekuwa makini ungetoka huko ulikotoka kuja kunikatizia ndoto zangu hapa hivi. Lakini nikushukuru sana kwa kunikongesha mapema kabla hata umri wangu hujatimia wewe.
Ah, karibu babu. Lau siku ndio kama ulikuwa unafikiri nisingekukatizia ndoto zako, maana wajua nini, mimi nina imani sana hizo ndoto zako hizo zitakuja kutuondolea masaibu haya. Haya, niambie ulikuwa unafikiri nini kama utojali labda.
Mwanzo nikushukuru sana Ziki kwa hizi kejeli zako wewe. Unastahili kupewa idaa kupigiwa mfano kwa hizi dhihaka zako.
Usichemke babu, hamna ukuipoa maki yako bwana.
Hata sijachemka. Ningekuwa nimechemka mimi, ungekuwa umeketi karibu nami ulivyofanya sasa.
Haya basi, niambie ulikuwa unawazia nini?
Mimi nawazia chanzo cha umaskini miongoni mwa watu kama wewe.
Una maana nini maskini?
Kilichokuleta hapa ni Ziki. Kama si umaskini ni wasichana, hata sura yako hii yaonyesha tabu tupu. Nikosea nimekosea kwa hilo.
Unajua nifurahisha sana. Aidha lililonileta hapa basi linahusika sana na ambayo umeyazungumza babu. Penzi bwana, penzi linautesa sana moyo wangu.
Na wala usitie shaka kakangu Ziki, maana hapo ulipofika hapa ndio kwa daktari wa huba lenyewe. Kakangu Ziki, tuliza nikueleze kwanza. Mimi najua chanzo cha umaskini miongoni mwenu ni uzembe. Si tumearifiwa na wakuu wetu kila siku kwamba shamba la mzembe kila siku halikosi nyasi, na hizi ni dalili zinaonyesha. Alafu pili ni ujinga kama wenu. Ujinga wenu mkiacha tu kiasi, mtaweza kuimarika na kufanikiwa katika haya maisha. Watu wengi sana huko nje wana mawazo mazuri, lakini mitaji ya kubadilisha kuwa kitu cha maana ni balaa. Na ndio maana mara nyingi watu wanakopa Ziki.
Ah, rafiki yangu, waweza kusema hivyo, ila usione ubaya nikija nikitaka usaidizi kutoka kwako bwana. Eh?
Nilijua
Nitakutimizia mambo yako bro.
kabisa ya mazungumzo yataelekea hapo. Mimi Ziki sikubali kupa chochote kabla hujanitimizia cha awali. Kwani mkataba wetu ulikuwa vipi wewe?
Babu tafadhali, wewe ni rafiki yangu wa muda, wewe ni mwandani wangu. Babu, unafahamu fika kwamba siwezi kuambulia penzi la yule mwanadada kama sina hela. Tafadhali, mtu mwenyewe kaumbika, si unamjua?
Mimi namjua Salima vizuri, ameumbika kweli.
Malaika tu. Sasa babu, wewe unataka niliachilie lile window litaniendaje babu? Sitaki kuliachilia ile window.
Unajua Ziki, keti kwanza nikwambie, keti.
Najua ni rafiki yangu.
Wajua huku nje siku hizi mapenzi ni pesa. Ungejua hiyo ungedhubutu kujiingiza katika mahusiano na ule Salima. Ule kidudu mtu. Mapenzi pesa siku hizi. Halafu tena kama mwanadada hajajifunza kupenda hadi jinsi ulivyo tu hadi leo hii, basi hii ni biashara isiyokuwa na faida. Ningefurahi sana ungeachana nayo.
Saidie mara hii ya mwisho. Babu, binti wa watu kanihakikishia kwamba mara hii ni siku ya gari na hataniwacha kabisa. Na unajua babu, hili litaniuma sana. Umekuwa rafiki wangu wa muda.
Najua litakuuma, lakini mimi Ziki sikubali kupa hata shilingi moja.
Naomba unisikie babu.
Sikubali kabisa. Shilingi moja ili umridhishe mwanamke ukupe, haitawezekana.
Ah, ni sawa basi. Kaa na hivyo vipeni vyako, ila usije ukamtusi binti wa kwangu, maana kufanya hivyo ni sawa na kunitusi mimi.
Ni sawa. Ziki unanifanyia mimi, Tumetoka mbali, wewe unanifanyia leo hii.
Eh.
Kamwone babako huko maskini kama wewe basi. Umaskini umeandikwa hadi kwenye migongo yenu. Mkitembea kila mahali mwanuko maskini. Alafu nawataka wasichana wewe uwapate wapi?
Nilishakwambia nimeudhika. Na hivyo ufanyavyo ni sawa na kumcheka aliyeudhika, atakuudhi.
Ni sawa. Pumbavu mkubwa yule jita rafiki yangu. Msichana ameitawala akili ya huyu asione kwamba anahujumu urafiki wetu. Atajuta sana. Wala atajuta akigundua anachopanga ukifanya. Kweli baba nina nguvu. Kupigana na mimi? Sasa hiki baba kipigana mtu kama mimi. Si kama mtu mkubwa kumpiga mtoto. Nina nguvu kweli. Walaita kutana huko nje.
Hodi wenyewe.
Karibu ndani.
Mwachumba shoga yangu, kwema?
Humu mwetu hamna la mno Salima, labda uko utokako rafiki yangu.
Nashukuru, ila kuna jambo lanitatiza sana akilini.
Kuna hilo tena? Natumai kila kitu ki sawa.
Kikweli kila kitu hakiwezi kuwa sawa, maana hata hii dunia yetu haina usawa wote.
Una maana gani? Mbona mafumbo tena? Kuna tatizo kati yako na Ziki? Nilikwambia umpe mwenzako muda. Ama lipi ile ungetaka kuelimishwa kwalo?
Dadangu we, usijitie kuandika kwa mate ilhali wino upo.
Haya, nimewacha. Si basi nidokezee kinachokutatiza?
Mimi nataka sana nieleweshe. Vipi Sami na hii mali yake yote alikupenda wewe katika hii hali yako? Maana tu mwenzangu mlemavu mkubwa, jibaba halina kitu, mifuko mavumbi tu.
Hivyo na maana kuwa watu wenye ulemavu hawafai kupendwa?
Hata sina maana hiyo.
Mimi hapa si zuzu wa kutuweza kuunganisha moja na moja kupata mbili. Nimeelewa fika ulichomaanisha dada.
Ah, Mwachumba, usiwe hivyo. Siku namba maana hilo siku sio langu kamwe.
Wazuri hawajinadi mama. Tena utasemaje wewe mwema ilhali umetoka huko ulikotoka kuja hapa kuniambia kwa penzi langu na Sami alifai? Kwamba vilema hawana haki ya kupendwa. Hauna haya wewe.
Sivyo dadangu. Sababu yangu ya kusema hivyo ni kwa kuwa juzi nilimwomba Ziki gari, ila alichoweza kuniambia ni kwa kuwa atajitahidi. Ingekuwa wewe, Sami angekupa hata bila ya kuomba. Ndiyo maana nimekadiri haya maisha kutokuwa na usawa wote.
Ila hutopata kuyaona vinginevyo kama una fikra finyu kiasi hiki.
Eko? Tena matusi. Yenye na mimi kuwa na akili finyu kwa kujenga taka ushauri wako.
Samahani sana kama kauli yangu kwako ni tusi, ila ushauri utokao ni kama umekosea, maana maskani haya si ya Dr. Love.
Haya basi, usiwake bure bure. Mimi naona ushauri sitaupata saizi. Pengine baadaye
itakuwa afueni kubwa, lakini kumbuka semi za wakuu wetu, kila jambo lina kijisababu, na kumpenda mtu lazima ujifunze kufanya hivyo.
Sikatai, ila huoni kama ni hujuma kubwa mimi kupendwa na mwanamume kama Ziki? Kwani hao wengine hawana macho? Ingekuwa furaha yangu ungenieleza ujanja uliotumia ili kumpata mwanamume kama Sami, pia nami nikaujaribu.
Penzi halina ujanja. Penzi ni subra, kuvumiliana jinsi mlivyo. Hayo mengine hayatoshi.
Mimi mwanamume kama Ziki.
Baby, mambo.
Poa.
Jikaze mwanangu, jikaze. Nimekumisi.
Mi pia.
Uko poa?
Ndio.
Eh? Natumai huyu hakorofishi sana. Nitakusaidia. Kwa saa?
Ndio.
Ah!
Shemeji, hii salamu zako za kimabezi umefunzwa wapi huko? Pia mimi nikajifunze.
Yaani dadangu achoki na ugomvi, akitoka kwa huyu yajiingiza na yule.
Sasa wewe, hebu nikuulize tu, ulitaka nikusalimu kivipi? Alafu ama majina yenu ya kipumbavu, sijui shemeji mara babu, sijui mmeyatoa wapi, mkome. Alafu kubwa zaidi, umkome sana huyu mwachumba wangu, manake sasa yeye si mtu wa hadhi yenu.
Sami!
Haya, na yaishe. Nimechoshwa sana na hizi kejeli zenu.
Salima, muelewe mwenzako, sijui ana nini huyu.
Sasa mimi ninapaswa kuelewa, sivyo? Awali nilikutaka kunielewa, ulijitia mnazo. Kweli mkuki kwa nguruwe.
He? Sasa nyinyi mnataka kunikorofisha nyinyi wanawake. Mimi sitokubali kukorofishwa na wanawake. Sasa mnataka nijisalimishe huko kwa polisi kwa kumudhi huyu. Najua itakuwa furaha yenu, lakini haitawezekana. Haiwezekani hapa.
Nani aliyesema kuhusu kutaka kukufunga? We nawe unani?
Basi kamwambia ukibibi mtu aondoke, akizama huko kwenye bahari ya ukata na yeye mwenzake sijui Ziki sijui nani. Mimi hainijuzu. Ondoka wewe.
Haina haja ya kunifukuza. Niko na nia kuondoka mwenyewe.
Unasubiri nini? Ondoka wewe. Ondoka kabisa.
Sami, haina haja. Kumbuka, hakuna aliyekufukuza hapa. Kwangu umekaribishwa wakati wowote ule.
Ah, kwake ama kwangu. Toka kabisa wewe. Toka.
Hivi, do you mind telling me what's that all about?
Baby, relax. Yaani usiwe na stress bure bure. Mimi nataka tu aondoke. Alafu mimi yani ni kama sikuelewi ukisema kwamba unataka kuelewesha. Vipi unataka kuelewesha?
Una maana gani nielewi?
Ah, tuliza jazba nini tena? Mimi nimekuja kukuona sufurahi hata. Alafu nimekwambia hebu nitizame. Yaani mimi wakati mwingine hicho kizungu chenu ndio mimi sielewi, labda sikielewi kabisa. Oh. Yaani mimi nakupenda. Nakupenda. Ah, mtoto yani wewe unasema unataka kununuliwa nini leo alafu nikupe.
Sitaki.
Kwa nini hutaki?
Ziki.
Ah. Faraji, kwema?
Kwema bana.
Hali gani?
Ah, safi, nashukuru bana.
Hata mimi nashukuru. Hali inakuwa namna gani?
Ah, hali kwangu shwari, mbona nashukuru Mungu.
Okay.
Lakini naona sonono imejificha nyuma uso wako. Sisi mandugu tunaweza saidiana kimawazo kuliko kuumiza bongo lako peke yako.
Waweza kusema hiyo rafiki yangu.
Ndio.
Ila si swala ambalo halina suluhu. Nafikiri nitapambana tu nalo kulitatua mwenyewe, sawa?
Wala sijasema nakataa hilo la kuweza wewe peke yako ndugu yangu. Ha? Ila huoni kuna sababu kuu Mungu kukumba wewe na kumuumba ule mtu mwingine?
Huyo kiumbe mwingine ndiye chanzo cha majaribu yangu yasiyokwisha.
Aha.
Ila kwa kuwa umesisitiza sana, na mimi nakuamini wewe ni rafiki yangu.
Ndio. Ah, tena wajadi kabisa.
Nitakuambia. Nina matatizo na Salma wangu.
Nilijua atafika hapo. Mwanamke ndio kiumbe anaweza kufanya mwanaume kama wewe usawijike jinsi ulivyo. Haya, nieleze ndugu yangu. Anataka nyama wakati unaza majani.
Kukutamani kwake ndio kumenifanya nikosane na rafiki yangu Sami. Manake bwana mwenyewe nilimtaka mkopo tu.
Ndio.
Nimfanikishe binti wa watu gari ambalo alikuwa analihitaji baba. Lakini bwana yule kashavuka mpaka na kuanza kunikejeli. Mimi pamoja na wazee wangu bwana.
Tena
nikakosa kustahimili mapenzi yake.
Ai.
Karibu nimchumba uso bwana. Sikupenda. Sikupenda kabisa.
Ilikuwa isifikie hapo ndugu yangu.
Una maana Eh.
Kwa sababu gani? Mara nyingi nikipata fursa kuongea na watu hupenda kuambia hivi Ziki, mkopo wa benki una heri kuliko mkopo wa rafiki. Maana mkopo wa rafiki ni aibu tupu ndugu yangu.
Sasa wewe ulitegemea nifanye nini wakati penzi langu na maradhi?
Wanielewa?
Ulitegemea nifanye nini rafiki yangu?
Ngoja nikueleze kwa nini nasema mkopo wa rafiki ni aibu tupu.
Eh?
Unaona, ukipita mitaani watakuita wewe mtu wa madeni, ambao kivyangu mimi si jambo zuri.
Waweza kusema hivyo.
Ndio.
Ila kiukweli mimi mwenyewe Ziki nampenda sana demu wa kwangu. Na nitafanya kila niwezalo, kila nifanyalo kumfanya yule demu kunipenda.
Nalielewa hilo.
Nampenda sana. Nampenda, mwa, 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 nampenda.
Najua unampenda demu wako. Nani vile ito nani Sola?
Tena muita jina lenyewe Salma.
Oh, ni Salma.
Binti Salma.
Wajua ushanielezea zamani, lakini sasa mambo yamekuwa mengi, sio wajua uzee pia unatuingia.
Namwita mtoto huha. Mtoto haha. Mtoto embe la boru. Nampenda.
Lakini vizuri, mapenzi si mabaya, ila naweza sema watu wengi wanachukulia huku kupendwa kama nguzo ya kutesa wengine, unaona? Kwa sababu anajua kabisa hali yako mbaya, lakini bado anajivutavuta, wajua kila mwanamke matunzo anasema wenyewe, ila alimradi nishakuwasa, utaangalia wewe kama utafata haya yangu au la.
Sawa, rafiki yangu Faraji, mimi nashukuru sana.
Ndio.
Nashukuru sana kwa sababu na mtu wa kujadiliwa naye endapo nitakuwa na jambo la kujadiliwa, sawa eh?
Usichelewe.
Yes.
Usichelewe. Na wajua wakale walisema kwamba kuuliza si ujinga, ila kiulizwacho
Eti eh?
ndio hivyo.
Sawa rafiki yangu Faraji, mimi nashukuru sana. Asante.
Umepata nini humu ndani?
Hivi sijajua siku hizi, hiyo ndio njia mpya kumwamkua mtu akija kwako.
Sasa ulikuwa unataka nikarushe kivipi na wewe mwenyewe ndio ufiki kama ule wa juzi.
Wasichana siku hizi washangaza kweli kweli, maringo kweli. Hivi unajua kwa nini
Sijui. Alafu nani kukupatia ruhusa kuniomba mimi na kwa njia ile? Niambie nani?
wazungumzia hayo? Au ni kama aliyopita. Mimi ningefurahi sana angesaulika. Hivi unaonaje nikikupa kila ambacho nimekuletea hapa nje?
Sitaki.
Naomba uketi. Usome pesa wa kukataa.
Nimesema sitaki.
Najua yeye Salma binti mrembo sana. Na mimi nafurahia uwepo wako.
Nimesema sitaki.
Hata kama ni gari.
Gari. Gari?
Gari.
Wewe wajua gari wewe.
Mimi najua utapenda. Mtoto Salma anapendeza. Mimi nakwambia siku nyingi, achana na kile kimaskini, hakiwezi kusaidia chochote. Mimi nitakupa chochote utakacho.
Kweli. Asante sana.
Na wakati wote ukimwacha tu, mimi nitakuwa hiari kuchukua.
Wapendeza basi.
Nikupe. Si unajua wapendeza, hata pia wapendeza madada.
Asante.
Wafurahisha. Hadi nywele pia nzuri. Alafu lakini nitabadilisha.
Nakupendea hivyo basi mimi.
Hivyo ukiniruhusu tu.
Lakini wewe si una mtu jamani.
Achana nao. Nimeshakwambia achana nao tayari. Si wajua tu. Yaani mimi ndio yule mwanaume ukitaka chochote nakuletea. Si unataka gari? Mimi nitakupa.
Nashukuru sana.
Asante.
Sana.
Kweli. Nimeshakwambia achana nao tayari.
Excuse me?
Ziki,
Ngoja kushika na hela kwangu. Salma, usije ukajitia kwenye kiti cha wanaume. Nini wewe?
Atakupiga mwanamke wewe.
Wewe kwanza wewe Sami. Wewe Sami.
Mwanamke.
Kuvuruga kama sikujui. Wewe.
Maneno matupu bana wewe.
Mwache.
Wewe.
Tuliza.
Kibaba lenyewe halina haya. Wewe.
Babu hujajua.
Usiniguze mimi.
Wewe kwambie. Hujajua siku hizi hela ina sauti kubwa kushinda hizi ndalili za kwako.
Siwaona? Siwaona? Wewe Sami. Wewe Sami, nitakuvuruga kama sikujui mimi. Hauna haya wewe? Una nini?
Maneno matupu tu wewe.
Asante sana nyota wa kunipigania. Ila nieleze kuwa hivi mfanyavyo ni sawa tu na wanamieleka wafanyavyo. Kupigania mishipi ile yenyewe imevalia chupi. Mnataka mimi nifanye nini sasa?
Sami, nimeshakwambia siku nyingi. Usiulize tunachotaka sisi. Uliza unachotaka.
Ondoka bwana. Nimesema ondoka, mimi nataka kuongea na mpenzi wangu. Nimesema ondoka.
Asubiria basi.
Ondoka.
Wetu afanye hima ama swala kubwa la kuniaga mimi mwenye mgeni wake.
Sami, tafadhali, just leave.
Hivyo ndio nataka wewe.
Kwani wewe ni kiziwi bwana? Ondoka. Ondoka. Hauna haya kabisa wewe.
Ziki. Mimi nitaondoka lakini si kwa sababu umesema.
Baba tu hata halina ya haya. Ondoka bwana.
Afu binti.
Ondoka bwana, nimesema ondoka. Hauna haya, ondoka. Hauna haya bwana. Salma, baby. Ni nini kimekubadilisha wewe? What's wrong with you?
Hivi ndo naona kwa wako, sivyo? Kwa taarifa yako, mimi sijabadilika katu. Mimi ni yule yule Salma ule mwahidi mambo mengi ila
Ila nitatimiza mpenzi wangu. Mbona unajitahidi sana?
Lakini jitihada zako hazijazaa matunda yoyote.
Baby. My dear. Hivi penzi langu halitoshi kwako?
Si hivyo Ziki. Kikweli naliheshimu sana penzi lako. Penzi lako lanipumbaza kweli. Aidha mambo mengine.
Mambo mengine nitatimiza. Usiwe na pupa mpenzi wangu.
Sasa una nifanye nini? Ha? Maana nimefika ambacho siwezi stahimili tena. Hili swala la maskini. Hata siwezi jisifia kwanza nguo na mtu. Huu mwili wangu toka nywele hadi kucha za miguu pesa tupu. Mimi si cheap.
Baby, naomba uniache niendelee. Maana najua kile ambacho nataka kuzungumza. Na najua unaweza kukichukulia kwa mzaha. Lakini kiukweli nimekutana na rafiki yangu Faraja, jirani yangu kule ninakoishi. Faraja amenieleza kila kitu kuhusu mapenzi kuwa somo, kwamba kwa sasa mimi na wewe tunafaa tujifunze namna ya kupendana jinsi tulivyo.
Sasa lanihusu kivipi mimi hilo?
Ndio maana niko hapa. Lazima sote tukubali kwamba penzi letu limeathirika pakubwa, na ni jukumu letu sote wawili kulishughulikia. Kuna mkufunzi mmoja wa mahusiano nimeelezea kumuhusu. Baby, najua atatufaa sana katika hili. Baby, please. Nafanya haya yote kuokoa ndoa yetu, kuokoa uhusiano wetu. Please.
Haya, sawa. Kama leo itakufurahisha zaidi.
Thanks, darling.
Na matatizo hapa na pale, sababu ya ofisini, wanafiki.
Kweli.
Tuoane, tuwe pamoja, ni tukue kama mke na mume, alafu tupate watoto wazuri.
Kweli. Kweli.
Natamani sana. Unajua venye nakupenda babe.
Najua.
Nakupenda sana.
Hata mimi
Lulu Femi Kwangwaru. Kwangwaru. Na Lulu Femi Kwangwaru. Huyu jamaa kwani ameenda wapi hapa? Nitavunja hii gate. Jamaa anaandikwa kazi alafu sijui ameenda wapi huko. Mimi nataka kuona bibi yangu hapa ndani.
Ngojea.
Bibi yangu yuko hapa ndani, ngoje.
Ngojea kiasi.
Yuko ndani.
Ungekuja jana.
Ningekuja jana nini mimi?
Ndio.
Wewe si unalipona bibi yangu.
We, nikusaidiaje basi?
Bibi yangu yuko ama yuko?
Yuko.
Yuko. Basi sisi tuingie hapa kuona mabibi bana. Acha kuniambia sijui bibi.
Tulia, tulia kwanza.
Nitulie nini? Sijaona bibi yangu. Ama unataka nilale hapa chini?
Ngoja nimpigie.
Fika. Bibi wake ndo amefika hapa.
Haya sawa. Haya.
Hebu amekwambiaje? Amekwambia nipite.
Ameniambia ni upite.
Nipite. Na wewe ndo ulikuwa unanikataza. Wewe nitamwambia akufute kazi.
Haya, ingia basi, ingia basi.
Ni bibi yangu ndo anakupa mshahara.
Ingia.
Ukituona watu kama sisi wanaheshimu.
Ingia, wacha hiyo wadosi wana wacha walevi waingie ndani huko.
Wewe kijana utafutwa kazi.
We ungekuwa umeenda bwana. Nenda zako.
Pata nini hapa?
Faraji, nimekukataza usinifuate kazini. Nilikuwa nyumbani.
Nyamaza. Nyamaza.
Unaniaibisha wewe.
Nyamaza sasa.
Nimekukataza usinifuate kazini. Nilikuwa nyumbani.
Nyamaza. Nyamaza.
Unaniaibisha tu hapo.
Nyamaza.
wakati wetu tulikuwa tunafanya.
Ah ah, huko huko. Huko huko.
Sasa leo yale maneno nafasi.
Huko huko. Msikize, ni mlevi. Wanitaibu tu bure.
Hebu nyamaza. Alisema kuwa
Hata kama tuna tatu, lakini angalia ndoa yenyewe hata imedidimia.
walimu wengi siku hizi ni wanafunzi waliofeli.
Waona sasa?
Pia wewe nyamaza. Yake wewe ni kundo kunguni mkubwa.
Mimi mkunguni.
Unakitatiza kitanda cha rafiki yangu Ziki.
Nini?
Laiti ungekuwa unatosheka na kidogo ulicho nacho. Tulia.
Tulia, tulia.
Mnapoteza hela zenu tu kijinga kijinga, eti mnafunzwa.
Sikizeni. Ni mlevi huyu, msimsikize. Ni
Mnafunzwa ujinga
Tulia.
mlevi.
gani? Rafiki yangu, lakini umekuwa mjinga Ziki. Kwa sababu ungekuwa wewe, nilikwambia ni kweli kwamba mimi mapenzi ni somo, lakini wewe Ziki, wewe au kuthubutu kuniuliza mimi kama kuna mkufunzi ama hakuna.
Keti.
Unaona makosa yako Ziki. Wakati nikukwambia mapenzi ni somo, sikumaanisha utangetange hivyo unapata watu wajinga wanawake hao eti wanakufunza mapenzi.
Tulikuwa tuna matusi kweli.
Sikumaanisha hivyo Ziki, nilimaanisha mapenzi ni somo, unajifunza wewe mwenyewe, si eti unatafuta mwalimu, kwa sababu mapenzi ni darasa, darasa ambalo lina wanafunzi peke yake, halina walimu.
Ehe. Sasa ndio nimekuelewa mkubwa wangu. Kubwa zaidi katika swala hili ni kumtafuta mtu atakayejifunza kukupenda.
Good boy. You are very nice.
Faraj, unaletea aibu
I see you have the point now.
Faraj, unakuja kunitia aibu bure kazini.
Ngoja. Namwelimisha rafiki yangu Ziki.
Unaniharibia kazi.
Najaribu kumwelimisha Ziki. Ziki, you are a good boy. I think sasa hivi umenielewa. Si ati mimi nakunywa mapombe tu sina akili.
Unaniharibia kazi.
Hapana, sikuharibii kazi.
Hapa ni kazini kwangu, unaniharibia kazi. Wewe mbona uko hivyo?
Acha kuongea upanganga yako.
Unaniharibia kazi, unaniletea aibu, nakulisha.
Hebu
Nikufanyia kila kitu hapo na uko hivi.
hivi nikuulize wewe mwanamke, nakuuliza swali tu.
Niulize nini?
Yaani ni kazi gani mwanzo hii unakaidi amri za mumeo?
Amri gani?
Yaani mimi najaribu kukuchapa wewe na wewe mwenyewe uko.